Leo katika simulizi na kuletea stori inayohusu hoteli yenye mambo ya kutisha na ya kustajabisha sana. Ancient Ram Inn ndio jina la hoteli ambayo ilijengwa mnamo mwaka 1145 katika eneo ambalo kulikuwapo na makaburi ya watu wa zamani sana. Hoteli hiyo inapatikana kusini mwa Uingereza na kwa sasa hakuna mtu yeyote anayemiliki hoteli hiyo wala mtu anayetamani kuisogelea. Na watafiti wanasema hilo ndo jengo namba moja linaloongoza kwa mauzauza duniani. Lakini pia kuna watu wanasema sababu ya kutokea kwa mauzauza hayo ni historia inayomuhusu mama mmoja aliyekuwa anaishi katika kijiji hicho miaka 1000 nyuma, ambapo wanasema kuwa mama huyo siku moja wanakijiji walimshutumu kuwa yeye ni mchawi. Hivyo basi walichokifanya ni kuamua kumchoma moto ndani ya jengo hilo. Na inasemekana roho ama mizimu wa mama huyo huonekana hasa wakati wa usiku akiwa anaizunguka hoteli hiyo. Lakini ukiachilia mbali mama huyo, nje ya jengo hilo huonekana paka mweusi kila ifikapo saa 2 na dakika 13. Paka huyo mwenye muonekano wa kutisha huonekana usogelea mlango wa hoteli hiyo na kisha anajirusha juu kabisa, lakini cha kushangaza akianguka haamki tena. Lakini pia ndani ya jengo hilo husikika sauti za watoto zikilia sana, ambapo inaelezwa kuwa sauti hizo ni za watoto wa yule mwanamke aliyechoma moto, kwani kipindi mama huyo anaunguzwa watoto wake watatu wote walijaribu kuingia ndani kwa lengo la kumwokoa mama yao, hawakuweza kutoka salama, na wote inasadikika walifariki humo humo, kwani tangu siku hiyo watoto wale hawakuwahi kuonekana tena. Lakini kama ilivyo asili ya baadhi ya watu ambao ni wabishi na wagumu kuelewa, na watu ambao naamini ndio walifanya wazee wa zamani wahangaike kutafuta methali isemayo asiyesikia la mkuu huvunjika guu, kwani ilipofika mwaka 1960 bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la John Humphrey aliweza kununua jengo hilo la kutisha, ambapo aliishi kwenye jengo hilo tangu 1968 mpaka mwaka 1973. Bwana John anaeleza usiku wake wa kwanza kulala ndani ya jengo hilo aliweza kutokewa na kitu ambacho anasema hawezi kukisahau, kitu ambacho yeye mwenyewe anadai kilimfanya atokwe na jasho ambalo alilikadiria kuwa ni lita 40. Yaani uchukue ndoo ndogo 4 za maji uzijaze mpaka juu ndio upate kiasi cha jasho lililomtoka siku hiyo. Hebu vuta picha, upo kitandani umelala, ghafla ukaota upo kwenye kaburi, tena ndani ya jeneza. Lakini pindi unapogundua kuwa ni ndoto, unajaribu kutaka kuamka kutoka ndotoni, unakuja kujikuta kweli bado hupo humo humo ndani ya jeneza, tena ukiwa umewekewa pamba masikioni na puani kama ifanyiwavyo maiti. Basi hiyo ndiyo hali ambayo ilimtokea Bwana John Humphrey, ambapo anaeleza kuwa aliposhituka na kujikuta kwenye kaburi hilo aliweza kutoa macho kiasi kwamba angepewa mchanga angeuhesabu pasina shaka kabisa. Lakini kitendo alichofanya mzee huyo kununua jengo, ingalikuwa anajua kuwa lina mambo ya kutisha na ya kustajabisha sana, angelikuwa enzi za sasa hivi tungeweza kumwambia kuwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwani Bwana John alibaki ameduaa kwa muda wa dakika 30 asielewe cha kufanya, hadi pale alipopitiwa tena na usingizi ndani ya jeneza hilo, na alipokuja kushtuka alijikuta yupo juu ya paa la jengo hilo, ambapo inadaiwa mzee huyo alikaa hapo juu ya paa hilo ndani ya siku 9 asielewe cha kufanya. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Na simulizi hii imeandikwa na kusomwa nami Fran Desisco Im.